Naam, uchaguzi mkuu umeendelea kushuhudiwa barani Afrika tangu mwaka jana na ukishuhudiwa katika nchi tofauti tofauti. Awamu hii ikiwa ni zamu ya nchi ya Uganda, nchi jirani tu hapa, na ni nchi ambayo yenyewe huwa inafanya mchakato huu wa kidemokrasia kila baada ya miaka 5. Ushindani mara hii umeonekana ni kati ya rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameingia madarakani tangu mwaka 1986, lakini awamu hii akiwa anashindana na mwanamuziki aliyegeukia siasa. Huyu ni Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine au rais wa ghetto kama ambavyo anatambulika kwa washabiki wake. Bobi Wine mwenye umri wa miaka 38 amekuwa na mvuto mkubwa hususan kwa kundi la vijana, wengi wao wakiwa wamezaliwa wakati Rais Yoweri Museveni akiwa madarakani. Rais Museveni ambaye ana miaka 76 amesema mara kadhaa kuwa yeye ni kiongozi wa kitaifa ambaye bado ana nguvu lakini pia uwezo wa kuiongoza Uganda ambayo ilikumbwa na ghasia pamoja na mauaji mfululizo kwa zaidi ya miaka 10 kabla hajanyakua madaraka ya kijeshi na kusifiwa kwa kurejesha amani nchini humo. Majukwaa ya mitandao ya kijamii na mtandao wa internet imezimwa mpaka hivi sasa tunapozungumza nawe, wakati uchaguzi huu wa Uganda ukiwa unaendelea, kama ambavyo imeshuhudiwa pia katika baadhi ya nchi za Kiafrika swala hilo likijitokeza la uzimaji wa huduma kama hizo, hali ambayo inaleta changamoto katika mawasiliano lakini pia hata ufuatiliaji wa kura katika maeneo mbalimbali. Na kwa Uganda hakuna maelezo yoyote ambayo yametolewa juu ya hatua hiyo. Yote hayo pamoja na mengine mengi ni sehemu ya mjadala wa leo katika Chekeche, tukiuangalia uchaguzi mkuu wa Uganda na hatima ya nchi hiyo kisiasa. Karibu, mimi ni Raymond Nyamwihula, lakini siko peke yangu hapa studioni. Tumemwalika Hebron Mwakagenda ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba hapa nchini. Mwakagenda, karibu sana.
Asante.
Lakini mbali na nafasi hiyo ya mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba, yeye amekuwa ni mwangalizi wa uchaguzi katika baadhi ya maeneo ya Afrika ikiwemo Uganda. Mwaka gani ulienda kuangalia uchaguzi Uganda mwaka gani?
2016.
2016.
Naam.
Wakati huo Yoweri Kaguta Museveni alikuwa na ushindani dhidi ya
Kizza Besigye.
Kizza Besigye, ambaye safari hatumsikii sana kwenye uchaguzi huu.
Yeah. Hatumsikii, hayupo tena kwenye picha.
Ukiangalia mwaka ule wa uchaguzi 2016 na sasa, nini ambacho unakiona cha tofauti?
Cha tofauti labda kuzima mitandao. Safari hii nadhani fashion ni kuzima mitandao, lakini cha pili tofauti ni kwamba jeshi linasimamia rasmi, tofauti na ilivyokuwa wakati huo. Jeshi lilikuwa linaonekana, lakini wasimamizi hasa wa ulinzi wa uchaguzi ilikuwa ni polisi.
Polisi.
Lakini safari hii jeshi ni rasmi. Kwa hiyo jeshi imeingia kwenye siasa sasa moja kwa moja.
Kuna shida gani kwa jeshi kusimamia uchaguzi?
Jeshi duniani lina majukumu maalum. Kwa hiyo unapoliingiza kulinda mipaka ya nchi na nini, kwa hiyo unapoingiza sasa kwenye shughuli ambazo sio zake inakuwa shida kidogo. Lakini kuna kanuni za kimataifa za uangalizi za uendeshaji wa uchaguzi ambapo jeshi sio sehemu ya taasisi ambayo inahusika moja kwa moja. Kwa sababu ya unyeti wa majukumu yake, huwa nchi zinaambiwa zisiruhusu jeshi kuingia. So jeshi nalo, majeshi huwa yanakaa kambini. Kwa hiyo ukisha yatoa kambini yakaja uraiani, inakuwa shida kurudi pia. Kwa hiyo
Pamoja na kwamba kuna kanuni hizo za kimataifa, lakini endapo nchi kama nchi imeamua utaratibu ni huo, kuna tatizo?
Nchi haina shida, lakini kwenye mambo ya uchaguzi kuna wale wanaitwa wadau wakuu wa uchaguzi. Kwa kila jambo linalofanyika kwenye uchaguzi lazima wadau wakae, wakubaliane, kama ni hali ya kisiasa kwamba ni tete sana, kwa hiyo lazima tume ije ikae na wadau iwaeleze kwamba kulingana na hali tulionayo labda tunalazimika kufanya hivi. Na sasa hii ilikuwa tangazo sio la tume, ilikuwa la rais, amiri jeshi mkuu, mgombea wa urais Bwana Kaguta Museveni ndio aliyesema sasa nateua jeshi linaingia kulinda. Sasa ukizingatia kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu, hiyo na yenyewe inaleta kasoro fulani. Naam.
Pengine inawezekana ikawa ni jambo kati ya kipekee katika uchaguzi huu wa Uganda. Kuna lingine ambao unaona ni la kipekee tunaliona kupitia uchaguzi huu?
La kipekee ni mgombea huyo mshindani Bwana Bobi Wine ambaye ni kijana mdogo sana, kwamba ni kama mjukuu wa Museveni. Kwa hiyo hiyo ndio la kipekee kwamba ushindani sasa ulikuwa wa kizazi zaidi kuliko Ule ushindani tuliouzoea, alikuwa anashindana na Besigye muda mrefu au na mzee nani yule alikuwa waziri mkuu kipindi kilichopita, lakini wote hao walikuwa ni watu wazima ambao walitoka huko polini. Lakini safari hii ni kizazi kwamba Museveni anashindana na mtoto ambaye amekuja baadaye sana. Naam.
Tangu mwaka 1986 Rais Museveni alipoingia madarakani kama tulivyosema kwenye utangulizi, unaweza kusema ni mtu ambaye anaweka alama gani kwa Uganda toka amekuwa madarakani mpaka hivi sasa?
Naam. Ndiyo. Okay. Museveni kwanza aliingia madarakani, hata ukisikiliza hotuba zake za mwanzo mwaka 86 zilikuwa na matumaini makubwa sana kwa Waganda, na watu wakaona kweli tumepata mtu mkombozi ambaye anataka kukomboa nchi yetu na kuibadilisha, na kwa kweli alifanya mabadiliko makubwa. Sasa tabia ya mwanadamu ni kwamba akikaa sana, ni kawaida tu, wala sio Museveni au mtu yoyote tu, akikaa muda mrefu ana tabia ya kuanza kuya nisemeje Kiswahili kizuri, kwamba amefanya mambo mazuri alafu anaanza kuharibu sasa moja moja, kwa sababu sasa ya ile kukaa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi ningekuwa naongea Kiingereza ningesema ana undo, alidu, lakini sasa anaanza kuundo moja moja, kwa sababu sasa
Kwa maana kwamba kuna aliyoyafanya na sasa inaonekana kama anaenda anayaondoa kwenye taswira ya uongozi wake,
anayaondoa, anayabomoa ya. Kwa hiyo amekaa muda mrefu. Nadhani ndio ambaye sasa kwenye Afrika hii nadhani Museveni ndio amekaa muda wa kutosha.
Na akiwa sasa anawania muhula wa sita wa uongozi.
Akiwa anawania muhula wa sita, lakini kwa hiyo kukaa muda mrefu na kwenyewe madarakani kwenye nafasi yote iwe ya urais au ya nafasi yote ya uongozi ina uzuri na kuna ubaya wake, kwamba okay, ana uzoefu mkubwa sana, anaijua Uganda vizuri kuliko mtu mwingine yote, lakini ndio hiyo kukaa kwake.
Kukaa kwake
Alafu sasa kingine, wanadamu kwa kawaida tu huwa wanachoka na watu. Kwa hiyo hata uwe mzuri vipi na ufanye mazuri kiasi gani, wanadamu wanataka kuangalia kitu kingine.
hata ufanyeje?
Hivi inakuwaje? Alafu wanasikia Tanzania tumebadilisha, sasa hivi inakuwaje wanakobadilisha? Kwa hiyo hebu ngoja labda mtu mwingine. Unaweza usifanye kibaya chochote, ila watu wamekuchoka. Ni hulka ya wanadamu kuchoka mtu. Yeah.
Pamoja na masuala kama haya ambayo yanamzonga Rais Yoweri Museveni kama ambayo tunamshuhudia hivi sasa kwenye picha. Ni mtu ambaye anaonekana katika uchaguzi huu toka mapema, wakati anatangaza matokeo ya awali, anaonekana kama amejihakikishia mapema kuchukua ushindi tena katika uchaguzi huu.
Ndio.
Nini ambacho kinaweza kikawa kinampa wigo huu mpana wa kura ambazo zimeonekana kutangazwa toka awali?
Kwanza uchaguzi wenyewe, kwa sababu hatua zote ukizifuatilia toka mwanzo, toka Bobi Wine alipoonyesha kwamba anataka kuwania nafasi hiyo, Bobi Wine ameandamwa. Bobi Wine ameandamwa, amefanyiwa mambo mengi kuonyesha kabisa kwamba hii nafasi, kwa hiyo ukitaka lazima uwe na umejiandaa vya kutosha. Lakini huyu kijana amejitahidi sana, amefanyiwa, amewekwa ndani, yani ndani ni kama ni nyumbani kwake, kila wakati polisi, kila wakati amekamatwa mahakamani, wapi wapi. Kwa hiyo ukiangalia hali hiyo unaweza ukaona kwamba hapa ushindani haupo, ila ni mtu ana kiti chake amekalia, alafu kuna mwingine anajaribu kumvuruga vuruga mzee wa watu, na ndio huyu anazuiwa kwamba usisogee huku, kaa huko huko. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tulikuwa tunakiona muda wote wa kabla ya kampeni, lakini hata baada ya kampeni.
Kabla ya kampeni.
Naam.
Wapo wapiga kura ambao wengi walioshiriki uchaguzi huu wameshiriki katika uchaguzi ambao wanaenda kuchagua kati ya mtu ambaye wamemsikia toka wanazaliwa na mwingine ambaye ni damu mpya kama ambavyo umesema toka awali.
Naam. Naam.
Kuna wanaoibuka na hoja kwamba pengine ungekuwa ni wakati mwafaka wa Rais Museveni kuandaa mrithi hata katika uchaguzi huu, lakini hilo halijatokea. Unaliona linakuja katika siku za karibuni?
Ya, unamuona, ukimsoma lugha ya alama unaona kabisa kwamba anamwandaa, na hamwandai mtu mwingine bali mwanaye. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kikubwa. Kwa hiyo wakati mwingine hata kura zingine wanazopiga wananchi Nadhani safari hii wapiga kura wapya walikuwa wengi wa kutosha, ambao ndio wapiga kura wa Bobi Wine. Kwa hiyo wanapiga kura pia ya kama ya protest, Waingereza wanasema, yani kama wanamgomea, wanamkataa mzee kwa namna fulani. Yeah.
Ili linaweza kukisaidia chama chake tawala endapo ataandaa mtu ambaye pia ni mwanaye.
Kuandaa mtu siku zote ni kitu kizuri. Kuandaa mtu ni kitu kizuri. Sasa inategemea sasa pia hatua ya pili inakuwa ni huyo mtu ni nani sasa. Kama unamwandaa mwanao, inakuwa kazi kubwa sana kumkalisha kwenye kiti. Lazima utumie nguvu kubwa, ushawishi mkubwa, na kwa sababu haya masuala ya kijeshi sasa yanatumika na mwanae ni mwanajeshi, kwa hiyo sasa inakuwa ni mambo ya jeshi tena. Anasimikwa. Kwa hiyo hata kura kwenye kusimikwa hapo, hata kura zinakuwa zina maana sana. Yeah.
Tunaona katika uchaguzi huu wa mwaka huu nchini Uganda kuna wagombea 11, lakini toka hata tumeanza mjadala wetu hapa tunamzungumzia zaidi Yoweri Kaguta Museveni, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine.
Naam. Na Bobi Wine.
Hali hii kwa wengine wachambuzi wa kisiasa wanaifananisha na ambavyo tunaona inatokea mathalani Uingereza hata Marekani kwamba wagombea wanakuwepo lakini wawili tu ndio wanaonekana kuwa ni vinara. Hii ina maana gani?
Unajua ushindani unajulikana siku zote. Siku zote Uganda palikuwa na ushindani wa vyama viwili na watu wawili kwa muda mrefu sasa. Ni Besigye, Kizza Besigye na Museveni kwa muda mrefu sasa.
Museveni.
Nadhani Kizza amechoka, naye amechoka. Haya mambo pia ni mazito kidogo, maanake hata maisha yako binafsi unakuwa huna. Kwa hiyo ikabidi aache au aachie wenzake. Sasa katika hali hiyo ndio Kyagulanyi ametokea. Okay? Bobi Wine ametokea na ameitumia vizuri nafasi hiyo. Kwanza mimi nilichokipenda kutoka kwa Bobi Wine ni ule ujasiri wake, kwa sababu siasa za Uganda ni za kijeshi, ni za kijeshi mno, yani jeshi liko wazi kabisa, wala halijajificha, hata ukiangalia picha mbalimbali. Kwa hiyo mtoto mdogo kama yule, ujasiri alio nao wa kumkabili babu yake ambaye ni amiri jeshi mkuu ni jambo jema, ni jambo la kijasiri. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekishuhudia sasa, kwamba amewajasirisha wapiga kura wake, amewaaminisha kwamba anaweza kashinda, na wananchi wakajitokeza kwa wingi wakampigia kura, pamoja na vikwazo walivyokuwa wanaviona, pamoja na mambo mengi yaliyotokea kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo hilo mimi napongeza.
Ulitarajia kuna siku moja Kizza Besigye tusimuone kwenye ulingo wa siasa kama ilivyotokea mwaka huu?
Kwa mambo ya siasa yani yanatokea hivyo kwamba watu huja na kuondoka. Watu huja na kuondoka, wengine wanachoka, wanazaliwa wapya. Kwa hiyo hata sisi kwenye siasa zetu hapa kulitokea mambo mapya, kulitokea mgombea mpya.
Sura mpya zinakuja.
Kwa hiyo ni kawaida, jamii inazaa watu wapya muda wote katika mapambano ya kisiasa.
Ni Hebron Mwakagenda, yeye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba. Tunaoangalia uchaguzi mkuu wa Uganda na hatma ya taifa hilo kisiasa. Na Mwakagenda tumemwalika hapa kwamba pamoja na uchambuzi wake, lakini pia amewahi kuwa mwangalizi wa uchaguzi katika baadhi ya mataifa ya Afrika ikiwemo nchi ya Uganda. Mimi ni Remo Nyamwihula na hii ni Chekeche. Tuvute pumzi kidogo tu, tutarejea kwa mjadala zaidi. Nyamwihula, bado tunauangalia uchaguzi mkuu wa Uganda na hatma ya taifa hilo kisiasa, tukiwa na mchambuzi wetu Hebron Mwakagenda ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba na ambaye amekuwa akiwa mwangalizi wa uchaguzi ikiwemo katika nchi ya Uganda ambao pia ameshawahi kushiriki katika uchaguzi huo. Tumeuangalia kwa namna yake uendeshaji wa uchaguzi wenyewe na washiriki wa ugombea wa urais wa taifa la Uganda, na ushindani mkubwa ukionekana kwa kati ya rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni dhidi ya Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, kijana ambaye ameonekana kuwa na mvuto ndani ya muda mfupi toka alipoamua kuingia kwenye siasa, akiweka kando tuseme kidogo muziki, lakini bado hata muziki anaendelea nao, na ndiko huko ambapo alijizolea umaarufu zaidi kabla hajazoa umaarufu mwingine wa kisiasa kupitia kwa kundi la vijana akitambulika zaidi kama rais wa ghetto. Mwakagenda, tumemwongelea Bobi Wine na ni mtu ambaye umesema amekuja na mvuto wa aina yake katika kipindi kifupi cha siasa za Uganda. Unaona imetosha kwake kujitengenezea alama na njia nzuri kuelekea pengine uchaguzi utakaokuja baada ya miaka 5, ama bado ana kazi ya kufanya kwa siasa za Uganda?
Kwanza of course haiko bungeni tena, Hata kuwa bungeni ambao ni jukwaa mahususi la kuendeleza harakati.
Na alilitumia vizuri alipoingia kule.
Alitumia vizuri sana muda mfupi aliokaa bungeni. Kwa hiyo lakini ana wabunge, amepata wabunge wa kutosha. Kwa hiyo wale wataendeleza kuzungumza mambo ya Bobi Wine na chama chake bungeni. Hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo ana umri mzuri tu ambao ana nafasi ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya mapambano ya uchaguzi ujao. Kwa hiyo yeye umri wake unamruhusu na amefanya maandalizi ya kutosha, ameandaa watu wengi, wameshinda ubunge sehemu mbalimbali, labda wameshinda pia na chaguzi zingine za chini. Kwa hiyo hao watasaidia sana kuwa na mfumo. Kila mahali atakapoenda atakuwa na mfumo. Atakuwa na watu tofauti na alivyokuwa wakati ule alianza peke yake. Kwa hiyo sasa lakini ana mfumo sasa wa kichama, wa kiserikali, bungeni ana watu wanaozungumza juu ya mambo haya. Kwa hiyo hilo ndio kubwa.
Pamoja na kwamba matokeo toka awali ilionekana Rais Museveni anamwacha kwa mbali Robert Kyagulanyi. Kuachwa kwake huku kwa kura na kuonekana kwamba ni njia nyeupe kwa Rais Museveni. Hata hivi viti vichache alivyovipata vinaweza vikawa vinamfanya Bobi Wine kutuma ujumbe wa aina gani kwa Waganda na hata walio nje ya Uganda ambao wamekuwa wanafuatilia siasa hizi na wakitamani hata kuona pengine siku moja Museveni anakuwa pembeni ya kiti cha urais.
Kitu tunachokiona kutoka kwa uchaguzi huu ni kwamba Waganda wanataka mabadiliko. Waganda wanataka mabadiliko, na mabadiliko watu wanayatafuta popote. Na wameona matumaini kwa Kyagulanyi na chama chake. Kwa sababu kumbuka, kwa muda mrefu walikuwa na chama cha FDC ambacho ndio kilikuwa kinashindana na Kizza Besigye akiwa kiongozi. Lakini inaonyesha kidogo kidogo wamepoteza matumaini. Kwa ghafla kimeibuka chama kipya, ameibuka mtu mpya ambaye ndio anapeperusha bendera sasa ya upinzani kwa Uganda baada ya uchaguzi huu. Kwa hiyo Kyagulanyi atakuwa ni kiongozi mkuu wa upinzani muda wote, na ana wabunge wa kutosha ambao ameshinda tayari, na ameleta ushindani mkubwa kwa sababu ameangusha mawaziri, wameanguka, ameangusha viongozi mbalimbali wa NRM. Kwa hiyo sio mtu wa kumpuuza kwamba yani ukamdharau. Lakini kwenye siasa hizi za Kiafrika watu wanaangalia kushinda. Kwa hiyo swala la kura ngapi si nini, hiyo wala haina shida. Watu wanataka kushinda. Lakini umepata nini?
Kama umepata nini?
Basi hiyo habari ya amemsogelea, amepata kura vitu vingi, yeye ameshachukua urais, basi ndio siasa za Afrika zilivyo. Yeah.
Tayari Ijumaa hii Bobi Wine, wakati matokeo rasmi yakiwa yanasubiriwa, amejitokeza kwa waandishi wa habari kule Kampala na kusema kwamba hakubaliani na kile kinachotangazwa kwa maana yale matokeo ya awali, na akidai kwamba upande wake, kwa maana yeye ndiye mshindi halali.
Naam.
Hayo ndio madai aliyoyatoa mbele ya waandishi wa habari, na akidai kwamba kuna hujuma ambazo zimefanyika katika uchaguzi wa Uganda, na akibainisha kwamba ana ushahidi alionao na atautoa hadharani punde mitandao ya kijamii itakaporejea.
Funguliwa.
Unalitazamaje kiuchambuzi swala hili tukizingatia kwamba tayari yeye ameshajitangaza ni mshindi kabla ya matokeo rasmi?
Hiyo ni kawaida ya viongozi wa upinzani Afrika kwamba anakuwa amejiandaa, kwa sababu amejiandaa na anapoona sasa matokeo yanatoka tofauti, anajaribu naye kuwaaminisha watu wake ambao alijua kwamba angeshinda kwamba yeye ndio mshindi. Lakini uzuri wa Uganda ni kwamba wanayo nafasi ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo akusanye ushahidi wake wa kutosha, alafu akishakuwa na ushahidi wa kutosha kama anavyosema kwamba kuna mambo mengi yamefanyika ambayo sio, akusanye huo ushahidi apeleke mahakamani.
Mahakamani.
Akaweke kesi yake kule wakasikilize. Kwa hiyo hilo mimi nadhani ndio kubwa anaweza kalifanya, na bado akaendeleza siasa kupitia mahakama.
Ambayo anaweza akalifanya.
Yeah.
Uganda ni miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam.
Ndugu zake ikiwemo Tanzania wana lolote la kujifunza kupitia uchaguzi huu wa Uganda?
Hilo ni moja kubwa la kupinga matokeo ya rais mahakamani ambalo Tanzania hawana. Kwamba unajua haya mambo ya siasa yanawahusu watu, na watu wanataka Wakiona hawajatendewa haki wawe na mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo ukitoa nafasi ya kwenda mahakamani, mkifika pale, maana ndio chombo mlichokiweka, mkifika pale kama hujapata basi mambo yanaisha pale.
Niishie hapo.
Kwa hiyo wanakuwa na mahali pa kupeleka hasira zao, kuchanganyikiwa kwao. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa kwamba matokeo ya urais yapingwe mahakamani. Hilo ni somo kubwa ambalo tunataka tulilete Tanzania.
Na tumekuwa tumeona hata baadhi ya mataifa wanakuwa na zile mahakama za kikatiba.
Yeah, wengine wanafanya mahakama za katiba, wengine ni mahakama kuu hizi za kawaida. Yeah, mnaenda mnapeleka kesi yenu na imefanya kazi. Kenya tumeona matokeo yalitenguliwa.
Ndio.
Malawi tuliona matokeo yalitenguliwa, na yalipotenguliwa waliporudia tena akapatikana mtu mwingine. Yeah, kwa hiyo hiyo inasaidia sana jamii.
Kwa mujibu wa matokeo ambayo yamekuwa yanatolewa toka awali, njia inaonekana tayari ni nyeupe kwa Yoweri Museveni. Pengine anaonekana ndiye ambaye anaelekea kutangazwa mshindi.
Ndio.
Lakini anayeshinda uchaguzi huu wa Uganda ana majukumu gani makubwa mbele yake kwa Waganda?
Anayeshinda ni kweli Museveni anashinda, ilijulikana toka mwanzo kwamba angeshinda. Tulikuwa tunasubiri tu asilimia ngapi. Sasa kubwa jukumu alionalo ni kusikiliza vijana, kwa sababu hao wanaompigia kura Bobi Wine ni vijana, kwamba vijana wanataka nini.
Vijana.
Lazima ajibu maswali ya vijana. Hilo ndio kazi yake kubwa kwa miaka 5. Asipoweza kujibu maswali ya vijana, bado ana kazi kubwa uchaguzi ujao, kwa sababu kwanza vijana hawana cha kupoteza. Vijana bado wana umri mzee anachoka, anaendelea, anazeeka zaidi, atakuwa na miaka sijui 80 na ngapi huko. Kwa hiyo vijana hawa wana matamanio yao na maisha yao, elimu zao, ajira, mapato yao na kadhalika. Kwa hiyo lazima Museveni aanze kujua kwa nini vijana wanamkataa. Ndio.
Mbali na mahitaji ya vijana,
Mambo mengine ni ya kawaida, kujenga nchi, kuendelea kujenga nchi yao, mambo ya miundombinu, mambo mengine ya afya, elimu ambayo ni ya kawaida. Lakini ni vizuri kwa mahususi akasikiliza sauti ya vijana. Wanataka nini?
Mahitaji yao kama kundi kubwa
Mahitaji yao kama wao. Na kuwapa nafasi ikibidi. Kuwapa nafasi za kiuongozi, hata za kiuongozi.
za kiuongozi ama zipi?
Kwa sababu unajua wakati mwingine Afrika unasikia viongozi wanasema, hivi kwa nini wananikataa mimi? Hao wananchi, hao watu ni watu kama wewe. Kwa hiyo na wao wanataka nafasi ya uongozi. Yoyote iwe ya ubunge, udiwani, wape nafasi vijana wachukue nchi yao waendeshe.
Pamoja na kwamba kwenye siasa vikumbo vinakuwa ni vya viongozi ambao wanawania nafasi, Waganda wenyewe wana jukumu lipi mbele yao baada ya uchaguzi huu kukamilika?
Ndio. Waganda wana jukumu kubwa sana. Kwamba baada ya uchaguzi ambapo viongozi walikuwa wanagombea na vyama vilikuwa vinagombea, sasa kilichobaki ni kuendelea kujenga nchi yao, kuhakikisha kwamba wanawasimamia wawakilishi wao bungeni, kwenye halmashauri zao, kwenye kaunti zao, kuhakikisha kwamba yale walioahidi wanayapata. Sio wakati wa kulala kwamba eti tumepata wabunge, tumepata madiwani, tumepata mamea, tumemaliza, tuna relax.
Tumemaliza.
Hapana. Kazi kubwa walionayo ni kuwasimamia wale waliochaguliwa, kuhakikisha kwamba kile walichoahidi kinatokea. Naam.
Asante sana. Huyu ni Hebron Mwakagenda, yeye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba hapa Tanzania, lakini tumemwalika hapa kuchambua naye swala la uchaguzi mkuu wa Uganda na hatima ya taifa hilo kisiasa, na mahususi tumemleta hapa kwa sababu pia pamoja na shughuli nyingine ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa mwangalizi wa uchaguzi katika baadhi ya maeneo ya bara la Afrika ikiwemo nchini Uganda ambako ulikuwa mwangalizi kule mwaka 2016.
Naam.
Asante sana na tunashukuru kwa uchambuzi ambao umetupatia kwenye kipindi hiki.
Asante sana.
Hii ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya UTV.